Jioni ya leo, kwa sababu naamini kutokana na hiki ambacho tumekisikia, wenzetu wa NBC mmeendana na ile kauli mbiu ambayo sisi kama mkoa tumeendelea kuwa nayo. Tunaamini kwa hichi mnachokifanya na kuzindua huduma hii Dodoma, mmeifaharisha sio tu Dodoma, lakini pia mmeifaharisha Tanzania. Hongereni sana NBC. Baada ya utangulizi huo, labda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha. Wengine ndio kwanza tumekutana leo, najua wengine mmetoka maeneo mbalimbali, lakini tumeweza kupata baraka hii ya siku nyingine ya kuweza kukutana, kuja kujifunza na kuweza kufaidika na jambo ambalo NBC wametuitia hapa. Lakini kipekee kabisa na mimi niungane na wenzangu ambao wametangulia au waliochangia kumpongeza sana Bwana Charles. Nadhani aina yake sio tu ya ubunifu wa kuweza kubuni alichobuni, lakini aina ya uwasilishaji na namna alivyokuwa anajibu maswali. Sisi wengine ambao tumesikia hii huduma tumejifunza mengi kwa muda mchache sana ambao tumemsikiliza hapa. Naamini wenzetu wa TANESCO na wengine ambao wamemuomba wakakae naye mahususi watafaidika zaidi. Hongera sana Bwana Japhet. Sisi kwa upande wa serikali, nadhani nyinyi ni mashahidi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutuhamasisha sio tu kutoka sekta ya umma lakini pia sekta binafsi kuwa wabunifu, kujenga ubunifu, kufanya mabadiliko katika shughuli zetu za kila siku ili kuongeza tija katika shughuli tunazozifanya. Na mnafahamu upande wa serikali toka mwaka 2018 tumeanzisha mpango maalum ambao kifupi unaitwa Mkumbi, yani mpango wa kuboresha mazingira ya biashara. Famously tunaita blueprint, si ndivyo? Ni mpango ambao unahakikisha kwamba nyinyi kama wafanyabiashara, whether ni kwenye sekta ya benki, kwenye uzalishaji, kwenye huduma na maeneo mengine, muweze kufanya biashara zenu kwa gharama ya chini zaidi, si ndio? Kwa ufanisi zaidi, ili muweze kupata tija katika mitaji ambayo mmeiweka. Sasa nadhani tafiti, na kwa vile muda haututoshi, zimebainisha kwamba moja ya eneo ambalo linaongeza sana gharama ni namna ambavyo tunafanya biashara, si ndivyo? Vipo vikwazo vingi, si vya kikodi, si ndivyo? Ni barriers ambazo tunakutana nazo kibiashara. Ukisikiliza wale waliokuwa wanachangia wakionyesha mfumo wa zamani wa NBC na mfumo mpya, wamebainisha kwamba kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika na benki katika kuhakikisha kwamba mteja anafanya miamala yake kwa muda mchache. Na nadhani yule bwana ambaye anaitwa Jimmy, if I'm not mistaken, akati anaeleza hii huduma alieleza zile principles, ile misingi iliyofanya kujenga huu mfumo ambao tumeletewa hapa uwe rahisi kwa maana ya simplicity, si ndivyo? Nadhani lingine lile kwa maana ya usalama, si ndivyo? Lakini ni urahisi mkubwa ambao mteja anapelekewa, na nadhani hilo ndio kubwa ambalo mimi kwa upande wa serikali nafarijika kusikia wateja ambao tunawahudumia, ambao iwe ni sekta ya umma, sekta binafsi, kama wanaletewa huduma karibu yao ambayo inahakikisha usalama wa miamala yao, lakini pili kuwahakikishia, maanake kuna ile predictability. Nilivyomuona anagusa na vinafunguka, nikataka kuuliza labda baadaye aina ya mtandao alikuwa anatumia, kwa sababu kama ni kwa haraka ile, naamini kutaletwa urahisi na mtakuwa mna ufanisi mkubwa wa malipo kufanya. Ule ucheleweshaji wa mtu ametoa huduma ni supplier, si ndivyo? Au mtu aliyetoa huduma nyingine, malipo yake yanaweza akamfikia kiganjani au kwenye simu yake, kwa maana ya mtandao, kwa njia ya haraka na urahisi sana.
NBC Connect ni nini? NBC Connect ni online platform au channel ambayo inawasaidia wateja wetu kuweza kufanya miamala yao mbalimbali, kuweza kurahisisha huduma zao za kibenki. Wateja wetu wanaweza wakalipa malipo ya GPG, wanaweza wakafanya bank to wallet transactions, wanaweza wakafanya malipo ya mishahara bulk files, wanaweza wakafanya internal payment kama mteja ana maintain account zaidi ya moja na sisi, anaweza akafanya own account transfer, mteja anaweza akafanya EFT payment, mteja anaweza akafanya external payment ambao ni TIS na TT. Lakini pia hii system ina functionalities nyingi sana. Kwa mfano, tumeboresha huu mfumo wetu Wa kuweza kumualert signatory au initiator pale ambapo tu malipo yanafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo yule signatory atapata alert kwenye SMS na atapata alert kwenye email address kwa ajili ya kuweza kufast track na kuweza kurahisisha ufanyaji wa malipo. Lakini hatujaishia hapo, pia tume launch corporate application kwa ajili ya NBC Connect, inaitwa NBC Connect Tanzania, inapatikana kwenye App Store na Play Store, ambapo hii inamrahisishia mteja wetu aweze kufanya malipo popote alipo, sio mpaka akae ofisini kwenye kompyuta. Anaweza akawa angani kwenye ndege, anaweza akawa kwenye gari, anaweza akawa nje ya nchi, bado anaweza kufanya miamala yake kwa urahisi kwa kupitia NBC Connect.
Naitwa Jafet Fungo, ni meneja huduma kwa wateja Benki ya Taifa ya Biashara. Leo tulikuwa na chakula cha jioni tukizindua mfumo wetu wa kidijitali wa NBC Connect. NBC Connect ni mfumo ambao unawaruhusu wateja wetu wakubwa na wateja wa kati kuweza kupata huduma za kibenki wakiwa kwenye maofisi yao. NBC Connect inamruhusu mteja kufanya malipo mbalimbali, yawe ya mishahara, yawe ya taarifa za serikali kwa maana ya GPG, kwa kutumia control number au kuwalipa vibarua ambao wanakuwa sehemu mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapate kupata malipo yao. Kwa hiyo NBC Connect ni mfumo mpya ambao tumeuboresha unaoruhusu wafanyabiashara mbalimbali kuweza kufanya malipo kama nilivyosema. Kwa tumebarikiwa kuwa na katibu tawala kwa maana ya RAS wa mkoa wa Dodoma Bwana Gugu ambaye ameofficialize kufungua mfumo huu. Hatujaanzia Dodoma kwa sababu mfumo tumeuanzisha kama miezi miwili mitatu iliyopita. Tumeshafanya launch Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya na leo tuko Dodoma kama NBC kuhakikisha kwamba tunawapa wateja wetu urahisi. Mara zote tunasema Benki ya Taifa ya Biashara ya NBC daima karibu nawe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.